Tuanze kitu chetu kizuri sana hichi hapa, Resurrection, ikiwa ni sehemu ya 6. Resurrection sehemu ya 6, pale tulipoishia ndipo hapo tena tunaanza tena. Jamaa na huzuni sana, kitu ambacho kimemsibu ndugu yake kinatisha mno, kasha fariki dunia, pacha wake. Yaani wakati wa kucelebrate siku kukutana, na ndo siku hiyo hiyo anaondoka duniani. Iliuma mno. Te, macho ameiva mzee, amekuwa mekundu namna hii. Alitamani kupasuka kwa uchungu mkubwa anaosikia. Te, iliuma. Kiona mwanaume analia namna hiyo, jue ni shughuli. Sasa wakati jamaa huku amemlazimisha askari mwenzake ageuze gari. Asiongeze spidi bwana, mbona unapeleka gari taratibu? Kama jamaa akachoka, ikabidi apaki gari pembeni. Kavuta ndi breki. Wewe shida yako nini? Akaba kwanza niambie tunaenda wapi? Sababu kugeuza gari ni nini?
걸려온 길을 왜
Masaa matano nimeendesha gari. Leo tena unaniambia nigeuze gari tu niende wapi? Kama nikuambia kama huwezi kuendesha nipe niendeshe mwenyewe. Nimekuelewa. Mbavu wewe. Akashuka, ampishe, kageuza gari akapeleka huko anakotaka. Akifika mahali atapisha, amwachie aendeshe mwenyewe. Basi tuache hilo.
이렇게 말했어? 내일 아침에 집에 와서
Binti alifanya maandalizi sahihi kulingana na jinsi ambavyo jamaa alimueleza kwamba asubuhi atakuja. Baba amesema ni kweli, amesema atakuja, ndio atakuja.
고락선이는 어때?
Anaendeleaje labda?
아닌데?
Anakula vizuri kweli? Mzee anataka kujua habari za Yona.
뭐가 어떻게 된 일이래?
Hayuni.
어떤 이때?
Anambia anaendelea vizuri.
다 말씀드렸잖아요, 아빠.
Nimesha kueleza kile kitu baba, mbona unarudia rudia kuuliza maswali?
도대체 안심이 안 된다.
Baba anasema najua siwezi kuacha kuogopa.
내가 누누이 말한 거야.
Na zote nilikuwa nikimueleza eti asijifanye mtu mzuri sana, eh?
있으니까
Mtu anapozidi kuwa mzuri sana ndivyo anavyozidi kuumizwa.
우리 오빠도 돕고 있다니까.
Ambaye hakuna shida, tunachofanya sasa hivi tunataka tumsaidie atoke kwenye hili janga. Na naamini kabisa atatoka, nasema uko sahihi.
의리는
Sencho ni mtu wa haki bana, atamsaidia tu. Sencho ndio yule bwana Bonju. Wanasema ni mtu wake atamsaidia.
하지 마.
Ila naona kusi binti yangu usiogope sana. Kila kitu kitakuwa sahihi.
돈 받아 처먹는 놈들도 떵떵거리고 잘만 사는데 죄 없는 우리 한이한테 별.
Mamilioni ya watu wanapataga kuwa free kwa makosa makubwa makubwa, licha huyu ambaye hajafanya kosa. Binti anasema ni kweli baba, atakuwa salama, atatoka kwenye matatizo. Mtaalamu kumbe huku bado maumivu aliyokuwa nayo ni mazito. Anafikiri afanye nini? Ndio leo amekutana ndugu yake. Ampe nani taarifa kwamba huyu jamaa amekufa? Kumbukumbu kamili inakuja jinsi ilivyokuwa hata siku baba akapoteza maisha. Hivi hivi Mheshimiwa Gido alipigwa kisu cha kwenye moyo. Hivyo hivyo pia so huyo ndugu yake mpendaye ambaye ndo huyu mtaalamu Shijioki alikuwa mjui, kamjua leo tu. Baada kumtambua kwa muda huo huo hajapata muda kuendelea kuwa naye. Ni huyo hapo mpoteza maisha. Atawezaje kuyafikia malengo kulipiza kisasi kwa watu hawa? Angali anatafutwa na polisi. Kumbuka neno la mwisho ambalo ndugu yake alimueleza. Wao ni kitu kimoja, ni timu moja. Sasa amekufa, alimshika hivyo hivyo.
우린 이제 영원히 합치한 거야. 영원히.
Aliwaza kitu cha kufanya ambacho kinaweza kumletea, yani afanye kitu ambacho kitamweka vizuri. Basi tuache hilo sasa. Chalindo anafika sasa hivi baba. Bonjour. Piga gari fimbo balaa. Chali yake paka mpituna usingizi akamwacha lale hapo, yeye amechukua gari anawahi. Maskini ni asubuhi, siku nifuata tena ndo anafika. Ina maana kulikuwa kuna umbali wa kutosha. Jambo lishatokea jana usiku majira ya saa 3 hivi. Kwa hivyo tayari hatunaye tena maskini Mungu lipacha walimuita Shijioki. Sasa itakuwaje mimi siwezi kujua. Mambo yatakuwaje mimi siwezi kutambua. Chali amekuja, subiri subiri. Anafika. Anamuita Yona. Jamaa alichofanya ni kwamba alimvalisha yule ndugu yake ile mavazi akavua yeye akavaa. Yaani wakabadilishana mavazi. Kwa hiyo ikaonekana aliyekufa ni Yona. Sion.
Ngoma hiyo jamaa ishachukua gari lile, anarudi sasa mjini. Ha. Akaamua kubeba chata na jina la ndugu yake, si yuko salama yule ana madoa. Sasa ataishi kwa usalama kupitia jina hilo. Je, ataweza kumudu mambo yote ambayo jamaa alikuwa akiyafanya? Basi huko polisi nao walifika kwa muda uliostahili ili kuchukua sasa mwili kupeleka hospitali, vipimo vifanyike, na taarifa ndio hivyo, askari wa zamani bwana Seo Yune amepoteza maisha. Lakini kumbe sio Seo Yune amekufa, alikufa ni kijana Shijioki. Na hakuna mtu anaweza kuamini hili, kwa sababu hata alipokuja Shijioki huko alikuja kwa siri siri, hakuaga rasmi. Mtaalam baada ya dhuruba hii alijitahidi kuvumilia kiume, alijitahidi kujikaza kiume, alijikaza kiume mzee, kazama kwenye maji hayo baharini hapo.
어디 계십니까?
Alisema, uko wapi we Mungu?
입니까?
Uko wapi?
이럴 수는 없습니다.
Huwezi kuacha yote yatendeke juu yangu. Kama upo huwezi kuacha hayo. Hivi unaniona hapa chini yanayonikuta? Unaniona?
지금껏 당신께 바란 건
Sihitaji kukuuliza mambo mengi sana Mungu. Sihitaji. Alipiga magoti.
힘만 달라고
Naomba unipe nguvu kupiga hatua nyingine zaidi.
그렇게 기도했었습니다.
He, hahitaji kingine zaidi ya hilo.
당신이 진정 존재한다면 절 탓하진
Wakati mwingine naweza kukulaumu kwa yale yaliyotokea, lakini sipaswi kukulaumu.
당신이
Umenipa njia ya kuchagua ni kipi nifanye na kipi nisifanye. Kwa yote yanayetoka ni matunda ya kuchagua kwangu. Sina sababu kukulani. Wakati mwingine nafika unaweza kuona kama vile Mungu hayupo hapa duniani, ukakufuru kwa kusema mambo mengi, lakini Mungu amekupa nafasi ya kuchagua. Kwa kuchagua kwako ndiko kunakupeleka unakotaka kwenda. Ukifeli huna sababu kumlaumu Mungu, kwa sababu lazima kulikuwa kuna njia awali ambaye alikupa kwanza. Wewe ukachagua hiyo uliona ni bora. Kwa akili zako au kwa akili ya nani utajua, lakini haipaswi kumlani Mungu. Tuache. Anajua mwenyewe atafanya nini. Binti asijue kilichotokea, kaandaa dikodiko la kufa mtu. Makijamaa alimwambia asubuhi atakuja.
거주 중인 상태였어.
Habari zimetapakaa sasa kituo cha polisi, huwezi kuamini Bonjio amezubaa, haamini kama ni kweli hili.
지시한 대로 움직이니까요.
Taarifa zote zimekwisha andikwa, ndio hivyo.
타살 혐의점은 보이지?
Sasa inaonekana kama vile jamaa alijiua. Ila hawezi kupata ukweli wa mambo mpaka afanyiwe upasuaji, uchunguzi wa kina wa kidaktari.
그러네.
Ndipo majibu atakapotolewa itajulikana nini kilichomuua hasa mtu, maana hana ngeo yoyote.
할 건데 같이 들어가 보시겠어요?
아, 예.
Sasa jamaa ana wasiwasi. Huyu askari mmoja ambaye alikuwa pamoja na Bonjuu siku alihisi kitu. Bonjuu kampigia simu jamaa Donchuni. Kamba mpuzi, tulikubaliana nini? Tulikubaliana nini? Nini ulichokifanya sasa?
난 서형사가 어디 있었는지도 몰랐던 사람이야.
Anasema alitakiwa kujua mahali alipo.
더 잘 알잖아.
Sasa mambo yote yamekwisha kwisha, acha kulaumu. Ila samani kwa kifo cha rafiki yako, samani sana. Ila tu pia nataka utambue ya kwamba kufa na kuishi ni hatua katika maisha ya hapa duniani. So huna sababu kulani sana. Nampa tu majibu yaliyo rahisi na easy, wala usumbufu. Bonjuu anaweza kuingia kwenye hatari kubwa, anajitukana, mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga. Kasababisha kifo cha rafiki yake kizembezembe.
빨리.
Basi nitaripoti kwako muda si mrefu bosi. Haya, taarifa zimeshakuja. Hata kituo cha polisi taarifa zimetapakaa kwa marafiki zake wote, ila nyumbani bado. Askari mmoja alikuwa hajajua bado. Si vipi nyumbani? Anamwambia Sancho, vipi mama anaenda safi? Unaonekana umekata tamaa ghafla. Nini shida? Eh? Sasa atakwenda kusema nini? Na huyu ndo alisema mkimwona mwambieni nipigie kama kuna kitu nimsaidie.
서형사가
Unasemaje mkuu wa kituo anapata habari? Amekufa? Anasema ndio. Amekufa.
자살인가?
Inaonekana kama vile amejiua.
봐야 할 것 같습니다.
Sasa hatuwezi kutambua mpaka pale vipimo vya madaktari vitakapoleta majibu.
재발견 장소는 어디야?
Nani aliyempata? Anasema tulimkuta katika nyumba moja MT huko mbali sana.
네.
그 문제는 그쪽에서 해결하라고 그래. 아, 기자들 브리핑 준비는 확실하게 했어?
네.
그 부하들 입단속 다시 한번 철저히
Basi hakikisha vijana wote wamefumba mdomo kuhusiana ili wasimwambie mtu yote mpaka kila kitu kikae safi. Sawa? Unajua anaogopa. Kiingia kwa waandishi wa habari inaweza kuja kuleta shida, majibu kamili wakayakosa.
처음 발견한 게 김형사하고 함형사라고.
Nasikia Kim ndo alifanikiwa kumpata. Kim na mwenzake, si ndio? Naomba ndio.
어떻게 알고 간 거예요?
Hasa walijuaje huko mbali namna hiyo?
사실대로 말해봐.
Sasa huko Kim anamueleza babako Bonju, mnieleze ukweli. Wewe ulijuaje kwamba Seo yuko huko mbali?
하지만
Ulijuaje? Maana inaonekana hizi taarifa ulikuwa unazijua. Siku zote si polisi unamtafuta usemi. Leo paka amekufa ndio unatupa taarifa. Ulijuaje? Tena isitoshe tumekuta gari lako huko. Maana yake ni kwamba kutoroka kwa Mseo kulikuwa kunahusiana na wewe.
있잖아.
Akamwambia jamaa wangu una akili timamu. Wewe si unajua yule jamaa alikuwa husiki kwa lolote? Ndio, alikuwa husiki. Sasa kwa nini tunahangaika kupoteza muda? Kumbe unajua mahali aliko.
내가 죽일 놈이야.
Jamaa anasema nilikuwa mpumbavu kweli.
놈이.
Nilikuwa mpumbavu kwenye hilo. Haya, no way. Jamaa akajikaza kiume, mzee mzima mtaalamu. Sasa amejikaza kiume akarudi mpaka kwenye ofisi ya hoteli. Anasema kambi za asubuhi Vice President anaipewa jina la ndugu yake.
나오는 길에 깜빡.
Anasema jana nimepoteza funguo zangu kwa hiyo samahani.
습니다.
Ambaye ina shida boss, takupatia zingine.
괜찮습니다.
Anaambia usijali.
분명하신데요.
Huna sababu kujitambulisha kwa lolote, sisi tunakufahamu sana. Wakamchukulia ndio huyo, akamwambia usijali.
아니, 피곤하신가 봐요.
Inaonekana umechoka sana bosi leo. Anasema ndio. Okay, maana usiku kucha amehangaika.
등이 그런가? 고마워요.
Asante. Anahitaji pia kupumzika maana kulikuwa kuna mkutano aliotakiwa kuhudhuria marehemu. Sasa lazima akawakilishe. Sijui itakuwaje hapo kwa sababu hajui A wala B, hajui mbele wala nyuma. Masuala kudirect kampuni ya fahamu. Ameamua kujivika majukumu ya ndugu yake.
사장님?
Kila anayekutana anamsalimia kama vice president wa kampuni.
고마웠어요.
Asante, asante sana. Sasa akaingia. Yule jamaa ameambiwa lale hapa, kila simu atakayepigwa aseme yuko na mtaalamu. Yaani marehemu alipoondoka alimwachia maagizo sekretari wake. Asiweke mambo wazi. Jamaa ameingia akashtuka. Nani tena? Sasa kumcheki vizuri akamkumbuka. Alishawahi kumuona na jamaa fulani. Anakumbuka ile siku aliwahi kumuona kwamba huyu kumbe sekretari huyu. Anajua cha kumjibu. Akavunga kama ile chochote. Jamaa ameamka. Samahani samahani bosi. Samahani sana mkuu, nilikuwa nimepitia kidogo na usingizi sijala, lakini samahani.
별일 없었죠?
Mambo yote yako safi. Anasema ndio, baba yako alipiga simu asubuhi, nikamwambia bado umelala. Nini kilitokea jana usiku?
가셨니까?
Mambo yote yalienda safi?
그럭저럭.
Anasema ndio, mambo yote yalienda safi.
문희영과의 12시 미팅은
Unakumbuka appointment ya saa 12 leo jioni?
취소해 주세요.
Anaambia cancel your appointment. Samahani, kwa nini?
문제가 있...
Anasema na matatizo, kuna mwanamke ananisumbua. Okay, si anajua hilo. Akamwambia sawa.
좀 자야겠어요.
Nahitaji kupumzika kidogo, kwa hiyo usiniamshe. Nahitaji kupumzika. Okay, sawa Vice President, pumzika tu. Mtaalamu akaingia bafuni kwanza akapiga maji. Huwezi kuamini analia vibaya mno. Inamuuma sasa ndugu yake amekufa. Ndo kwanza amemjua na amekufa siku hiyo hiyo. Hata hajaonja raha ya kuendelea kuwa naye zaidi.
아침에 온다는 놈이 왜 아직도 안 와?
Sasa huku mzee anasema mbona mpaka saa hizi jamaa hajaja? Atakuja kweli? Vipi umeshaandaa breakfast? Maana alisema leo asubuhi atakuja. Binti anasema usio na wasiwasi bana, liniahidi atakuja. Kwa hiyo lazima aje tu. Lakini anakuja askari huyu sasa kuzileta habari za kutisha mno katika nyumba hii.
오셨어요?
Hai, vipi?
네.
아침 대바람부터 또 뭐
Oh, fuata nini hapa asubuhi asubuhi? Anasema ni nini?
탐하러 온 거?
Nenda bana.
만둣국이나 먹고 가든가.
Kama ni supu umefuata hapa hamna.
예요?
Anasema kuna shida.
저기
Naombeni twende mahali pamoja. Twendeni niwapeleke mahali. Wakashtuka.
아니요.
Wapi?
사실은
Anasema kweli. Sema basi haraka haraka, unatuchanganya eti. Utupeleke wapi asubuhi asubuhi?
네.
Binti akamuuliza kuna jambo lolote bali limetokea kuhusu Hayuni? Nini kimemkuta? Anasema
붙들렸어?
amekamatwa. Mzee anauliza kakamatwa? Niambie, amearestiwa?
아니면 또
Sasa ongea haraka haraka, weka mambo wazi. Ameshikwa au?
그게 아니라
Anasema hapana, sio ameshika. Sasa amefanyaje? Akasema wewe unataka kunichanganya mimi.
무슨 일인데요?
Tuambie nini kimemsibu.
좀 해보세요.
Alijikaza maana anajua unampenda sana. Anasema jamaa tunaye tena.
돌아가시.
Seo hatuko naye tena. Manake ni marehemu. Hatuko naye tena.
우리 하...
Ameenda wapi?
지금 강릉병원 영안실에.
Anasema hatuko naye tena. Yuko sasa hospitali na ni marehemu ameshakufa. Unanitania? Unanitania? Mimi nashangaa. Hebu acha utani kipumbavu wewe mtoto. Acha utani kijinga wewe kijana. Kaamba samani ndio hivyo.
야, 임마.
Haiwezekani. Utakuwa umekosea wewe. Umekosea.
우리 하은이가 왜?
Huyu mtu atakufaje hivi? Mtu alikuwa ni mzima.
은하야.
Inaye, huyu jamaa anaongea uongo, usimwamini hata kidogo, sawa eh? Usielewe la usielewe, mzee kapata uchizi.
그럴 리가 없.
Haiwezekani kuwa ni kweli hili jambo. Jamaa anasema ndio huo Senchol katuletea habari, ulikuta mwili wake huko amekufa tayari.
은하야.
Mzee anamuonea huruma binti yake, maana anajua jinsi gani binti anavyompenda Seo. Anampenda kinyama nyama nyama nyama. Balaa tupu, sio itakuwaje? Hizi habari ilikuwa ni vigumu sana binti kuzipokea kwenye moyo wake kwamba huyu jamaa amekufa, ngumu sana. Binti alianguka chini mzee. Hello. Yuna. Hey Yuna. Basi hata hivyo jamaa huku alioga, baada ya kuoga kaa kitandani akalala kwa muda mrefu sana, kwa sababu hata hivyo alikuwa amechoka usiku kucha. Sasa akawa anaota ndoto, anamuotea ndoto le binti Yona. Maisha alikuwa ameishi, jinsi alivyokuwa akimpenda, itakuwaje? Kwa sababu sasa yeye amejipachika jina la mtu, kwa inaonekana yule jamaa ndo amekufa, yeye ndo amekufa, kumbe yuko hai. Sasa ina maana kama ameamua kuwa upande wa kampuni hii ya Mauran Group au kuwa kwa jina la Shijioki, anatakiwa kumsahau hata Yonaya mazima. Kwa zile ndoto zonazo zinamjia, ataweza kweli? Ataweza? Sio tu kuhusiana na masuala ya kimahusiano. Je, ataweza kuimeneji kampuni? Itakuwaje? Shughuli ni pevu. Alishtuka kwenye ndoto hii. Kazi ni nzito mno. Kweli pesa ziko nje nje, maisha ni mazuri, lakini changamoto ataziweza? Mpangano makampuni kati ya J na C na vingine vingi. Asa anauma, inamuuma, analia. Hii ni tatizo kubwa, ni big issue. Wakati huo mzee Jausu pamoja na binti yake walielekea mpaka hospitali kuhakiki kwa macho yao mawili, hivi ni kweli ama hizi ni story? Bonjio anajificha, maana anajilaumu kwamba yeye ndo sababu mambo yote haya. Alifanya hivi kwa nusuru maisha mama yake, sababu mama yake angeliuawa. Haya, mwili huu hapo. Kadiri unavyofanana huwezi kuwatofautisha, nakwambia, huwezi kabisa. Ulipofunuliwa ndipo alipoanza kuamini ni yeye hasa mtaalamu kalala hapa. No. Yaani huwezi kuwatofautisha kwa lolote, nywele nini, kila kitu. Yona amini ndio hivyo. Huyo hapo sasa. Wewe msiba sikia tuko jirani. Lakini ukikufika mahali nyeti ndo utajua nini maana yake. Kwanza huwezi kuamini kama ni kweli. Unaweza kufikiri unataniwa vile.
Basi alilia. Binti amebaki na majuto. Kuna kitu kikete fulani jamani, alikuwa anapenda sana kutembea na hizi kete. Anayo.
아니 몸에 칼을 댄다는 거요?
Mzee anasema nini? Mimi siwezi kuamini.
네, 해야 돼요, 아저씨.
Sema nadai kwamba amejiua, kwa hiyo tunasubiri majibu ya kidaktari.
사체 인수.
인수증?
Tutakupa tu karatasi fulani. Karatasi? Mwanangu amekufa, halafu unanipa karatasi? Karatasi?
난 경찰 못 믿...
Siamini polisi yote hadi sasa. Mpaka sasa siamini polisi yote.
내가 뭘 믿고 당신들한테 수사를 받...
Bala mpeleleze kuhusu kifo cha askari mwenzenu, mnanipa makaratasi nipeleke mara Sechoro.
네가 해.
Wewe unafahamu hilo. Unajua kabisa kwamba huyu mtoto atakuwa ameuawa, si ndio?
난 아무도 못 믿는다.
Nakuamini kuliko mtu yote hapa.
믿어.
Nakuamini kuliko mtu yote hapa. Senchoro, fuatilia ujue rafiki yako nani kamuua.
네가 해.
Fuatilia.
이쪽 관할에서 일어난 사건이라 여기.
Anasema bwana, tatizo lilimkuta ni sindano. Kuna sindano mbaya alikuwa amejichoma. Baba anasema si kweli. Si kweli.
지가.
Alilia sinauma. Sasa polisi walikuwa wamekaa wanapanga panga mikakati, mambo yanaenda safi.
이게? 응?
Sasa huko wanaambia mpuzi, kwani umeua mtu?
말했잖아!
Wanamfokea sasa Senchol. Dongchul. Samani.
그리고 그걸 말이라고 해?
Unaua mtu afu unasema samani? Ongea taratibu bana.
이연이 시킨 일이야?
Ulimwambia uwe au ndo ulimtuma uwe?
강영이를 죽일 필요까지는 없었잖아.
Haikupaswa mtu afe, kuna njia nyingine ungefanya tu. Nikamwambia
전쟁 참 우습구만. 어? 자기가 생각하는 것만큼만 보려고 하냐 말이야.
뭐야?
wakati mwingine mambo yanakuwa yako juu ya uwezo. Bwana, kama sikilizeni, msijali.
손발만 묶어두기엔 너무 많은 정보를
Najua ni jinsi gani ili jambo litakuwa limegharimu.
를 위한 일이라고 생각을 해서
함부로 판.
Tunachotaka tufikie hatima salama. Ndio anasema ni kweli.
죄송합니다.
Samahani.
이런 식으로 경거망동하면
Huyu bwana mzee akaambia ukifanya upuzi mwingine kama huu sitakusamehe. Sanguka kaondoka, limonya tosia kufanya upuzi mwingine kama huu. Kuua sio kazi, sio kitu kizuri.
해드리지 못해서 죄송합니다, 의원님.
Mheshimiwa nisamehe kwa hayo, takambao usijali.
지금 뒤처리가 더 중요한 시점이고.
Kitu cha muhimu kwa sasa ni kuyasafisha majina yetu. Akaambia usiogope, mambo yote yatakaa smart. Wewe niamini mimi, kila kitu kitakwenda super.
지금 만나게 되실 예상기술위원 중 김시철 교수는 전남 구례 출신으로 한국대에서 석사, 그리고 일본 동경대에서 공학박사를 거쳐
Hizi ni taarifa za kikazi ambazo kijana Jingung alikuwa anapewa, ambaye ni mmiliki, ni vice president wa kampuni GNC Group.
아직 강릉에 머물고 있는데 별다른 액션은 없습니다.
Ni mtandao tu, masuala ya kikazi, biashara hizo unaziongelea. Huyu jamaa amekuwa akipata contact nyingi kutoka serikalini. Mambo yake yameenda safi. Hem, simamisha gari hapa. Kwa mara nyingine tena Jinwoo alikuwa anakwenda kwenye ofisi ya babake. Akaona kuna dilidili ambazo zinaendelea hazielewi elewi, kwa sababu hata hivyo babake yuko katika hali safi. Leo tena kata anashuka kwenye gari iliingia katika kampuni hii ofisini. Akapishana ule mwanasiasa bwana Ji Taijun. Alimuona Taijun anashuka kwenye gari. Aya, anatoka ndani anaingia kwenye gari. Akawa anajiuliza maswali, hawa watu wana dili gani na baba? Ajui kwa undani zaidi dili za babake, yuko dia anadili na maisha na maisha kazi. Ghafla akamwona tena kwa mara nyingine Donchul. Hii ni kama mara ya tatu anamuona hivi, kuna njema njema tu. Akahisi hapa lazima kuna kitu sio bure. Huenda baba anaingia kwenye tatizo mimi sielewi. Yaani binafsi tu akaona hapana, hii si kawaida. Lazima kuna sababu. Hao watu wanafuatafuata nini kwenye ofisi ya babangu mara kwa mara?
아이고, 이거 열이 많네.
Sasa huku ule mama mke wa mheshimiwa wanamuita Mr. Kang, mmiliki wa kampuni ya Moran Group, mama wana wale mapacha wawili Amekuwa akiota ndoto za ajabu ajabu hizi siku na sasa hajisikii vyema.
물 좀 떠올래?
알았어.
Hemlete glasi ya maji.
신혁이는 언제 와요?
Chioki mbona hajaja muda wote, anasema atakuja leo.
이연하고 약속.
Alikuwa na appointment kutana na kiongozi mmoja wa serikali kwa ajili ya maongezi fulani. Tunajua anahitaji kuoa kule.
그리고
Anataka kuoa mtoto wa Mr. Tejung. Kwa atakuja. Binti anamletea mama yake glasi ya maji.
오빠 며칠 못 봤다고 병난 거야, 아빠.
Ime, inaonekana mama anaumwa kwa sababu amemmisi kaka kwa muda mrefu, hajamuona siku nyingi. Najua akimwona tu atapona. Binti anaonaga hivi maana mama anampenda kijana wake wa kiume kweli kuliko kawaida. Kumbe ameshakufa mtu, hawajui chochote.
권 장악을 위해서 상대 폭력 조직원을 살해하는 끔찍한 일도 서슴지
Television zinatoa habari kwa sababu Taejung alikuwa anahitaji kuongea, lakini ghafla kuna taarifa zingine kwenye television.
검거되었습니다. 이들은 2003년
Watu kadhaa waliweza kukamatwa huko Seoul.
상하이 단란주점에서 10여 개 업주들
Ni watu ambao walikuwa wakijishughulisha na biashara haramu na ubabe ubabe huko mjini.
취해왔습니다. 폭력 조직의
Sasa kati habari zinatoka, mzee anapiga pombe haswa na uchungu kijana wake amefariki.
진출 결과 이룩한 성과였습니다. KSB 뉴스 김주.
Zima taki hata kusikiliza.
체계적인
Upelelezi, upelelezi.
우리 한이에게는 기사거리도 안 되는구만.
Kweli habari za kijana wetu leo zinavuma, hata hatuzisikii kwenye televisheni kwamba amekufa. Habari zingine zinatolewa lakini za kwao hazisikiki. Yanaonekana kama ni mbwa fulani amekufa, zimezibwa zisiruke, yani haijaonyeshwa hata yule askari amekufaje. Inaonekana kama si mtu muhimu. Ukawa binti amewasha TV, jamaa alikuwa anawasha kompyuta. Kwenye screen saver alikuwa amesave picha yake pamoja na Yona. Bibi Yona. Anampapasa papasa, amini kwamba sasa huyu hayupo tena katika ulimwengu wa kawaida.
가슴 아픈 거, 눈물이 나는 거 참아낼 수 있는데 보고 싶은 거 견디지 못해 숨을 참지 못하듯이 어쩔 수 없는 일인 걸 버리면 버려질 수 있을 만큼 미워하면 미워질 수 있을 만큼
걱정하지 마.
Anakumbuka mambo mengi na mara nyingi jamaa alikuwa na tabia moja tu, kumgusa pua hapo. Leo naye ataigusa pua tena maskini. Hamna. Mwamba amekaa na waza atafanya vipi kuicontrol kampuni, atajieleza vipi baadaye wamuelewe. Binti yuko anaumia kwa maumivu makali. Siku chache baadaye watakuwa kufanya mazishi kumzika. Haya basi jamaa aliingia shop, alijiingia akaingia mahali kwanza akajipiga mkao. Piga akanyoa ndevu zote, akatengeneza nywele, akaweka mkao ule ule ambao jamaa alikuwa anapendaga kukaa style hiyo hiyo. Na huyu jamaa alikuwa cheki cheki, kwa hiyo inabidi sasa hivi jamaa apunguze kucheka cheka, awe serious kama mwenzake. Piga kila kitu vile vile. Hakuna mtu anaweza kugundua kwamba Shijoki alikufa. Watajua tu alikufa ndio ule. Hai. Mambo na hivyo mzee. Sijui ile game atalicheza vipi. Kazi kwako, tazama mambo haya. Hichi kiki zawadi ambacho alipewa na binti.
Hiyo bracelet yake alipewa na binti kama zawadi na inamaanisha bahati. Akuweka pembeni muda wote anatembea naye, iko mkononi mwake. Mtaalamu anaingia. Sasa kuna ujumbe umefika hapa.
마음껏 게으름을 피우고 오겠습니다.
Ujumbe umefika kwenye kampuni. Vice President ametoa ujumbe kwamba anahitaji muda wa siku chache kupumzika, kupumzisha akili yake.
곧 서울에서 뵙겠습니다.
Akatoa maagizo baba na mama na watu wengine kwamba alimwambia, alimwachia maagizo ile sekretari wake.
꺼림했다는 걸 기억.
Anahitaji kutuliza akili yake. Haya. Lakini ni ujanja au ni mbinu? Hataki kuwa na pressure, yuko njiani. Ameamua kwenda mbali na kampuni kwa muda. Kabla ya kwenda kujitambulisha na nini na kuanza kazi, anahitaji muda kukaa na kupitia matukio mbalimbali, ajifunze jinsi ambavyo mwenzake marehemu alikuwa anafanya ili aweze kuyafanya, la sivyo itakula kwake. Lazima anaweza kushtukiwa siku moja. Binti yuko anajitahidi kula msosi, sije kufa njaa, maana unapowaza sana wakati mwingine chakula kinaweza kuwa sumu na kipiti. Analia tu mtoto wa kike, ni machozi. Babako naye analia kinyama kwamba imetokea ni ghafla anatengwa na watu walikwisha kuwazoea. Anakwenda kuanza maisha mapya, lakini kwa kusudi. Mbele anahitaji alipize kisasi, kwa sababu haya yaliyotokea hawezi kunyamaza, lazima alipize kisasi.
어디로 간다는 말도 없었고
Sasa utachukua muda gani?
회사에서 얘기하.
Okay, sawa, alishapiga simu na nyumbani kumweleza baba na mama.
네가 어딜 갔다는
Sasa ameelekea wapi?
안비서한테 며칠 쉬고
Ah, haina shida. Mr. amesema haina shida, ameenda kupumzisha akili kidogo.
무슨 일일까요?
Unaweza kujua kwa nini kinachomsumbua? Unasema haina shida.
문제 때문에.
Mambo ni mengi, kwa hiyo ni vema pia mtu akiamua kutafuta siku chache za kutuliza ufahamu, sio mbaya. Mzee anaga makuu huyu. Alilipokele jambo kiurahisi tu. Si jamaa alienda kwenye nyumba fulani, farmhouse, nyumba fulani huko kubush kabisa, ukikaa hivi ni ndege ndege tu nalia, kumetulia. Sasa huku jamaa yangu kuna vitu vingi ambavyo ni mali ya Shijioki. Sasa kapitia dokumenti zake zote za kampuni, mambo, majukumu yake ya kikazi. Lakini pia aliondoka na laptop ya Shijioki, ambaye pia laptop unajua inahifadhi mafaili mengi mengi tu, matukio mbalimbali ya kikazi jamaa alikuwa akihifadhi kule. Alifungua laptop sasa. Sasa anaanza kupitia vitu ili ajue zaidi, kwa sababu huwezi kuendesha kitu pasipo kukijua kwa kina. Kitu cha kwanza nakuta picha iliyoseviwa kwenye desktop hapo ni ya kwake mama na baba, ndo anaijua sura halisi ya mama. Sasa alikuwa ajuaga, haikumbuki vizuri sura ya mama, ndo hii hapa. Ya baba kidogo ilikuwa inamjia mjia, sasa mama tu ndo alikuwa mkumbuki. Sasa huyu hapa.
S?
Aha.
신혁이 파일이란 뜻인가?
Shijioki hii si faili la Shijioki ile. Akafungua faili moja ya Shijioki.
암호?
Kuna password. Password. Sasa password neno lolote ambalo utakuwa unalizoea ili usisahau. Kajaribu kukisia password. Wrong. Kila kikisia nakuta nakosea. Ah. Hao ni plate number ya gari nini? Hamna. Ha! Simu ya mkononi. Hamna. Ala. Sasa ni password gani? Huwezi jua kilichoko ndani bila password.
신혁?
Kaandika Shijioki jina lake. Hamna. Se.
강혁?
Gangyuki jina lake hakuna.
건하?
Gona baba yule hakuna. He? Nani sasa? Alichoka. Akatafuta muda wa kurelax zaidi. Pumzisha akili huku akitumikisha akili zaidi, nini kifanyike, kwa sababu sasa kama vile password itamzuia kufanikiwa.
Wakati muda unazidi kusogea, akakumbuka kitu. Hili neno napenda sana kulitamka hili. Kwanza akashika ile kete. Sisi ni timu moja. Timu.
합체.
Timu? Inawezekana timu. Test neno timu. Kaandika timu. Ngoma hiyo ikafunguka. Alo. Sasa alikuta watu, picha za watu wengi wawekezaji kwenye kampuni, lakini alikuta picha za baadhi ya watu. Huyu hapa mwanasiasa Tainjung, akaanza na huyu.
여기
Shijiweka alikuwa kama baba.
잘못.
Alikuwa anafuatilia habari za mtu, kumbe amemhifadhi tu kwa sababu ni mtu wa karibu na yeye, ni baba mkwe mtarajiwa. Huyu ni mwanasiasa, ndo babake na binti Kanjun, ambapo mke wa huyu mwanasiasa alikufa miezi 6 iliyopita kwa ugonjwa wa kensa ya tumbo. Lanji ni mwandishi wa habari na ndiye anayetegemewa kumoa kwa sababu maalum. Anasoma tu hizo habari, kamsoma kwa kina huyu mwanasiasa huyu. Akaingia pia kwa mheshimiwa wanamuita Sanguku. Soma ni babake na kijana wanamuita Jinguni, mmiliki wa kampuni J na C. Aha, akasoma habari za huyo kijana mwenyewe ambaye ndio Jiun, ndio mrithi mtarajiwa wa kampuni. Kasoma shule gani? Alisoma shule moja na ndugu yake ambaye ni Shijioki. Katika utendaji wa kazi jamaa yuko mbele zaidi kumzidi kakake kwa sababu alikuwa anapokea contract nyingi kutoka serikalini. Hivyo alifanikiwa zaidi kuwa na jina kubwa katika construction, masuala ya ujenzi. Sasa akakuta sura ya binti mmoja, ndo anakumbuka siku moja binti aliingia kwenye gari lake akataka kumgonga na alimfananisha na marehemu ndugu yake. Sasa leo ndo anaelewa maana halisi. Na ndo binti ambaye kaka yake alitakiwa kumoa, na siku sio nyingi maandalizi yanatakiwa yakamilike. Maandalizi yashafanyika, kwa hiyo kilichobakia ni ndoa tu. Kasoma historia ya binti. Binti ni mtoto huyo kiongozi wa serikali wa pekee, anafanya kazi kwenye kitengo cha KBS kama mwandishi wa habari, KSB. Basi alijua vitu vingi, akawapitia wengi wale watu wa muhimu sana. Akaendelea pia kukagua vitu vingi vingi vingi, akawa amejua mambo mengi sana usiku, anaambiwa akulala mpaka siku ilifuata asubuhi. Da, amechoka kweli, lakini kafanya vitu vikubwa. Sasa alipocheki kwa makini, kuna kitu kingine alikiona. Kuna faili nyingine lilikuta hapa, akalifungua. Kulifungua ile faili nalo linadai password. Team, kajaribu team. Hapana, imekataa. Ina maana ni password nyingine. Ile file na siri zingine tofauti na zile. Ni mambo anataka kuyajua zaidi kuhusiana na ndugu yake ili baadaye atakapojikuta anarithi nafasi aifanye ipasavyo.
좀 묻혀서 그나마 다행이야. 어?
Sasa kituo cha polisi, maskini Boju bado anawaza tu. Oya oya oya.
결과
Ase majibu ya daktari amekwisha toka, jamaa ameuawa na sumu, na sumu hiyo iliingia kwa njia ya sindano. Ni sumu imemua. Sumu ndio. Kauawa na sumu.
이런 말 한다고 오해는 마시오, 최 사장.
Sasa bwana, ndugu yangu itakuwa hatari, kampia simu na Donching, mkuu wa kituo, itakuwa hatari rafiki yangu. Majibu yanaonyesha bwana aliuawa kwa sumu.
그리고
Mimi ninachotaka kufanya ni kwamba hii siri ibaki hapa hapa, ndio maana hata waandishi wa habari sikuwadokeza chochote. Sawa?
게 없는 거죠.
이거
Kama unaogopa sana mkuu wa kituo, sio na wasiwasi mheshimiwa.
서장님도 아시다시피 그간 서영
Tunajua mtu aliingilia biashara yangu.
달란
Mimi nitakusaidia pia kwa kina ili jambo lisije likaathiri biashara yangu. Usio na wasiwasi. Danchina mtuliza ambaye usio na wasiwasi.
방광
Sasa kumbe bwana Jinwoo baada ya kuona mtu mara kwa mara, yani Dongchung anakuja kwenye ofisi ya babake mara kwa mara, alimtuma mtu upige picha na peleleza afuatilie habari zake.
저희와
Kwa hiyo akafuatilia habari zake, gundua huyu jamaa ni mmiliki wa club moja, ni mfanyabiashara kawaida na anashirikiana na babake michezo ile ya gofu. Kwa hiyo ni rafiki wa baba katika masuala ya michezo. Lakini kabla hapo alishai kuaga na urafiki pia na huyu mheshimiwa Taejong. Kwa Taejong na baba wote ni timu moja, sio mbaya. Wakati anapitia pitia zile habari akaja mama yake mdogo, basi wewe nenda kazini.
Mama mdogo huyu anamuheshimu, ni mamake mdogo, unaambiwa na miaka 17, ana miaka 17 toka ameolewa na babake. Lakini jamaa anaga hata story naye. Fuata nini kusaizi mama?
네.
Mama anasema kaa, kuna kitu nataka nikuulize.
아들 사무실
Unajua ni mara yangu ya kwanza kukufuata katika ofisi yako. Mamake mzazi kijana alishakufa. Akamuuliza umefahamu chochote?
뭘요?
Kuhusu nini?
아버지한테 무슨
Kuhusu habari ya babako. Wewe ni babako kama vile kuna kitu kinamsumbua. Umepelezwa kajua nini kinamsumbua?
왜요?
Kama umetoka huko kote umekuja kuniuliza habari za baba.
아버지 때문에
Anasema na hofu kuhusu afya ya babako na maendeleo ya babako. Kwa hiyo nafikiri unajua, kwa nategemea msaada mkubwa kutoka kwako.
걱정하시는 것 같아서 나까지 그러시는 거야?
Hujajua chochote?
여자 문제는 없으니까
Sijui chochote wala sijui kinachomsumbua bana.
그렇댔어?
Kwa hamna kitu unachokijua kuhusu babako. Kaona mama anamuuliza maswala, mama, nina mkutano leo.
바쁜데 시간 뺏어서 미안.
Samahani kwa kuchukulia muda wako bila sababu. Kataka kuondoka lakini akaona leo acha ampe vidonge. Kishazidi uchali. Akamwambia miaka 17 wote tumeishi pamoja bado hujanikubali tu kama mama yako.
17년 동안 한 집에 살면서 네
Nimekulea miaka 17, ulikuwa kijana mdogo kati nimekuja baada ya mamako kuondoka. Mpaka leo hujanipokea tu kama mama yako, unanidharau.
친엄마 안 따라갔어?
Ha?
아버지랑 같이
Unanipuuza wakati mwingine. Wewe siku ulimchagua mama yako, ulimchagua baba yako kumchagua mama. Ulikuwa kama umpendi baba yako ungeenda na mama yako, lakini ulibaki na baba yako. Ina maana lazima mkubali na ule ambaye baba yako amemleta.
왜 그럼?
Okay, sawa. Mama anajaribu kumweka smart kijana, jioni ana kiburi juu yake kwa sababu anajua si mama yake mzazi. Sasa jamangu, ni usiku mwingine wa pili unamkuta anatafuta kujua kwa kina habari za kampuni. Jambo moja limemshinda, kuna password amehangaika password zote, amekosa kujua password atakayefungua hilo faili aweze kujua nini kilichokuwa kimefichwa huko ndani ya hilo faili la marehemu Shijioki. Lakini leo pia ndo usiku wa mazishi ya Shijioki, wao wakidhani ya kwamba ni Seo. Ni huzuni kubwa sana hasa kwa binti Yona. Alilia sana. Basi ndio hivyo. Wakati yule jamaa alikuwa kwa mbali tu anashuhudia. Laiti leo ingelikuwa yeye ndo anazikwa pale, sijui ingelikuwaje. Kweli Mungu amempendelea upendeleo wa ajabu sana. Anashuhudia mazishi yake live yale pale, watu nazika wanajua ni yeye, kumbe sio yeye, ni pacha yake anazikwa. Kaponea chupu chupu kiduchu tu angelikufa yeye. Asema ile siku angemkuta yeye wangekoma, na bahati mbaya alimkuta jamaa naye alikuwa hajui kuparangana. Wangemkuta kicheche wangefurahi. Mzee amekunywa pombe kaja kituo polisi anatukana polisi, watu wapuzi wakubwa nyie. Niacheni kwanza. Kwa nini mnanizuia?
하지 마시고,
Mzee twende nyumbani. Hapa ni polisi.
너 미쳤다고!
Naye hasira eti. Naye hasira sana.
니들도 죽어!
Niache, mnavyonishika mnamaanisha nini nyie? Mimi ndio Jeusu.
너도 똑같아, 이제!
Na nyie hamna tofauti na polisi wengine. Hamna tofauti. Nyie ndio mmemuua mwanangu, mmeniulia kijana wangu.
불쌍한 우리 하은이 그 때문에 죽었다!
Mmeniulia kijana wangu. Mmeniulia kijana wangu asiye na hatia.
하지 마세요.
Basi usiseme hivyo mzee, tulia bana. Yaani niacheni.
아, 뭐 하세요?
놔! 안 놔!
Niacheni bana.
불쌍한 놈 두 명 벗기기 전까지는 여기서 한 발짝!
Mmeshindwa kufuatilia haki, mjue ni nini kilisababisha yote.
저하고 얘기해요.
Basi mzee, twende tutaongea nyumbani. Tutaongea nyumbani nini? Eh? Sasa maskini kwa binti sasa Yona anashindwa kuamini. Yaani anashindwa hata alie vipi kwa sababu haamini kama kweli. Baadhi ya vitu vya marehemu viko pale. Ile bag ile ya nani ya polisi, ile kile kibegi kiko pale, mkanda nini na vitu vingine vingi vingi viko pale. Kuna kitu kimoja binti alikumbuka, ile breathless ile ya kuvaa mkononi.
Anacheki amini dume limekufa sida. Binti akaraka, baba.
없다니 뭐.
Nini tena?
팔찌하고 주사위요.
Ile breathless sioni.
생일날 만들어둔 팔찌.
Nilimpa ikiwa na maana ya bahati njema. Vitu vyake vyote viko hapa ndani, lakini hiyo sioni, na siku zote awezagi kwenda bila hiyo. Na tumemzika tukuona vitu vyake vyote vimerudishwa, lakini hiyo haikurudishwa.
나요. 오빠지요.
Siku zote huwa hachagi hiyo breathless nilompa. Ni breathless ya good luck, ya bahati njema. Baba anambia unataka kusemaje sasa? Eh? Binti anataka amini, najua ingiage akilini sometimes.
그냥요.
Binti anasema anachotaka kusema ni kwamba ingekuwa ni huku Bongo akasema amechukuliwa msukule au amelogwa.
그럴
Sasa huku Korea sio mambo amnaga. Haamini kama amekufa ijapokuwa alikuwa amemzika. Baba anambia mwanangu, be strong, jitahidi, jikaze.
산 사람은 살아야지.
Kinachotakiwa ni wewe uweze kuishi sasa. Yule tayari safari yake imeishia pale. Huna sababu kuumia tena. Binti asema ni makosa yangu. Laiti ningelimtaka ile siku tuje nyumbani siku ile ile, singelimwacha kule, asingekufa. Lakini nilimwacha ndo maana amekufa. Ba mkubwa yuko kubado anazidi kuwaza na kuwazua maumivu anayo kibao. Anakumbuka mazishi yaliyofanyika, ndugu yake kushazikwa, hata hajasogea. Hujui hata ile familia haijui chochote kuhusu huyu pacha, kwa hiyo hajui chochote yani. Kwa hiyo imekuwa hivyo hivyo kama ilivyokuwa. Haya, patamu hapo mbele, sijui itakuwaje. Sasa baada ya tukio hilo, kumbuka huyu bwana wanamuita Mancho, Young Manchol. Alipata pressure, hali yake sio nzuri, haruhusiwi kuonana na mtu yote isipokuwa mke wake na familia. Na ana siri kubwa anayejua. Leo jamaa wangu alitumia akili ya ajabu sana, mtaalamu. Akiwa hospitalini mzee mzima, hali yake sio nzuri sana, aliletwa hospitali lakini pia chini ya usimamizi wa polisi au askari jela, kwa sababu huyu jamaa ni mhalifu, ila kwa ajili ya ugonjwa kwa hospitali. Mzee mzima akaja kama pasta kuja kuhubiri injili kwa huyu jamaa marehemu mtarajiwa, asije kufa kabla hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa mzee mzima ameingia kama pasta. Aligeuka Young Manchol. Young Manchol nafikiri huyu ndo alimchukua bwana, kampeleka kwa Bwana Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Hali ya mgonjwa ni ngumu sana, hata kuongea kwa sauti ni shida. Pointi ya mwisho, jamaa anataka asikie kitu kutoka kwa huyu mtu. Yeye ndo alimpelekaga kwa mzee Jausu. Je, ampe maelezo nyuma ilikuwaje, kabla hapo nini kilitokea? Maana hakumbuki vizuri. Hakumbuki vizuri kwamba nini kilitokea. Alipomweleza alielewa, basi kabidi amwambie kila kitu. Kamng'ata sikio, akampa vitu motomoto, habari nyeti sana hizi. Alitoka pale amekwisha shiba habari zote, kaelewa sasa direction kamili anayo, aanzie wapi amalizie wapi, nini sababu, nini kilitokea. Tayari kile ambacho mheshimiwa Gido alipewa na huyu bwana Ndicho hicho hicho kaelezwa sasa, ikawa kwake ni nzuri zaidi. Gido yeye alichukulia maana ajui mwanzo na ajui sababu, lakini udogo kakumbushwa kila kitu na mtaalamu. Hali yake ni mbaya, hata akifa sasa at least sio mbaya, ameachia nafasi, ameachia moyo wake, hata Mungu anaweza akafanya kitu. Yeye ameshampiga na gospel kidogo hapo kwamba mpokee Kristo. Haya, alitoka pale mzee. Sasa nini alichokuwa ameambiwa? Alihalisi DC. Sasa ile siku Chalele alivyoingia kwenye gari kijanja janja ili aende na babake. Sasa ni kumbukumbu jamaa, nakumbuka alichohadisiwa. Kadogo akawa amejificha kwenye nyuma ya gari. Si mkojo ukambana. Akashindwa kujificha tena. Baba anashangaa sikio mzee huyo Gauna. Mkojo umembana. Wewe Gauna, unafanya nini huko? Umeingiaje kwenye gari? Baba nataka kukojoa. Kabidi amtoe akojoe kwanza. Yaani Chalini noma kweli. Alikuwa mtundu kupindukia. Kaingia kiuni kwenye gari ya babake. Haya basi, kalipokojoa baba akamchukua akamweka siti ya mbele. La sivyo asingejitokeza, kama sio mkojo angejificha tu mpaka mwisho. Ndio ile siku kama nakumbuka ilitokea limeunganishwa pale alipotoroka, ambia mimi nataka nitoke, usimwambie, akamwaga pacha yake asiseme lolote. Baba ananiambia siku nyingine ukisubutu kufanya upuuzi kama huu nitakuadhibu. Ananiambia haya. Sasa hii nembo ya polisi.
네?
Baba, hii inaitwaje?
악당을 잡으려면
Anasema ukitaka kukamata wauni lazima usome upate hii. Hii ni cross. Cross ya namna gani? Anasema hii cross ni kama Dracula cross. Anaangaliaga movie za Dracula, kamba sio hiyo. Hiyo sio msalaba, hili ni jukumu.
그렇구나.
Kwa hili ni jukumu sio? Kibeba hii inamaanisha umebeba jukumu zito la jeshi la polisi. Lazima utende haki. Sasa hiyo siku ndo kina Saguk pamoja na mwenzake Taejung wakawa wamecheza dili wakampa kazi Daishik amuue huyu sasa mtu, kwa sababu alikuwa anajua siri zao nyingi sana na alikuwa na ushahidi kama polisi kwa kosa ambalo wao walikuwa wamelifanya. Daishik akawa amemshirikisha huyo Young Manchol ambaye ndio yule tumemwacha kule, yani ndio huyo kumbukumbu, ndio huyo alikuwa amebeba jukumu zito la historia nzima, alikuwa huko kule jela. Sasa mzee alikuwa anataka kuliovertake ile gari kwa muda mrefu sana. Lakini Daishik anamzuia tu ili ampeleke kwenye point sasa. Kitaka hivyo anamzuia, kienda hivyo anamzuia. Bonge lori mzee. Haya mzee akasubiri, akitaka alikuwa anawahi kituo cha polisi. Cheki mzee, muda umekwenda, ni saa 11 kama na nusu hivi. Kienda hivi bana anamzuia, kirudi hivi anamzuia. Kumbe anamtafutia target mahali pa kumruhusu apite ni kwenye kona ili amsababishie matatizo. Hiyo ni kumbukumbu tu, bado dogo anakumbuka alichohadisiwa na Young Manchula ambaye hali yake ni mbaya sana huko gerezani. Kifo chake kimekuwa kifo kibaya, maisha yake yamekuwa ni maisha mabaya. Ukiishi kwa ubaya utakufa kwa ubaya vile vile. Utakufa kama mbwa. Tenda dhambi nyingi sana, siku ya kufa kwako ni aibu tupu. Jamaa ndio huyo hapa sasa. Kipindi hicho akapewa taarifa, sasa jamaa anakuja, anakuja. Kwa akawasha gari kwenye kona mzee. Bwana huku ni daraja, huku ni juu ya mlima kabisa. Kwa hiyo ukidondoka unadondokea baharini mazima. Kwa akawa mzee na mzee anampeleka kwenye kona. Cheki sasa. Anampeleka kwenye kona. Fika mahali anamruhusu pita. Si anamruhusu apite, ile kupita tu na overtake. I say, ile kumruhusu, kumbe mbele lori linakuja. Na limeandaliwa makusudi. Ni game la watu wawili ile. Mtoto anakumbuka aliona mkono wa mtu alivaa pete. Ndio ile pete nakumbuka alipoiona siku ya kwanza akaanza kumbuka baadhi ya mambo. Mzee anaruhusiwa kupita tu mzee kwenye kona Hamadi, ile kuikataa ile lori mzee akashindwa kurudi kwenye site. Gari kashuka bondeni. Chini mbali kweli kweli. Hey, juu ya mlima mzee paka chini gari lipinduka. Bonge ajali katokea na mtoto yuko ndani na baba yuko ndani. Bahati nzuri mtoto alikuwa amefunga mkanda na baba naye amefunga mkanda. Hii ndio faida ya kufunga mikanda hii.
La sivyo ingekuwa nyama nyama. Kambapo kazi imeenda poa na ndio ukagawana kazi. Akapita kivyake, akapita kivyake. Alikuwa mwajiri kazi ndaishiki. Kwa hakuna mtu alikuwa anamfahamu huyu Young Manchole. Young Manchole wajua mataji zake. Sasa baada ya dakika chache baadaye ndo mzee anapata fahamu, kachakaa damu. Kila mahali amevunjika, bega, mkono, mguu. Sasa mtoto akawa anamuita Gongyoki, Gongyoki amezimika. Amka. Mwita Gangwe amka. Gangu ndo anapata fahamu. Anamuita baba. Se. Akajitahidi hivyo hivyo kwa shida, akaufungua mkanda ambao ulikuwa umemfunga mtoto wake. Ili mtoto asepe sasa, maana ile gari litalipuka muda si mrefu kwa sababu ilikuwa spidi. Sasa limepasuka tenki, nini injini inaweza kupata moto ikatokea mlipuko muda wote. Kafanikiwa kufungua mlango wa gari mtoto akimbie. Sasa baba anashindwa kutoka kwa sababu moja tu. Mguu ulikuwa umebanwa na mlango, na mlango umejibana, kwa hiyo ameshindwa kutoa mguu pale. Huyu the killer ambaye anamuita Young Manchol alikuwa akielewa ile tukio kwa mbali. Mtoto analia, analia maskini, anamlilia baba. Vuta mguu imeshindikana. Vuta mguu imeshindikana. Tenki imepasuka, yale mafuta yanadondokea mahali, gari lenyewe lilikuwa spidi. Mzee alijua tu kifuatacho hapo gari litalipuka. Sasa mtoto yuko karibu na gari, mlipuko ukitokea pia naye atadhurika vile vile.
울지 마.
Alimweleza tu, mwanangu, don't cry, usilie. I'm okay. Kila kitu kitakuwa sawa. Hey, analia.
강혁아!
Gang'oka.
강혁아!
Gang'oka. Kimbia. Baba nime mwanangu kimbia. Kimbia. Kimbia Gangu. Kimbia. Basi mtoto akapata nafasi akawa anakimbia. Anakimbia sasa. Lakini mguu naye hauko vizuri sana. Mzee alijua hapa hawezi kupona tena. Mtoto akatoka, hakufika mbali. Akawa anamwangalia baba kwa mbali, akapiga shoti mzee, kupiga tu shoti. Saa ngapi gari isipokee? Ngoma ikapokea baba. Moto ukawaka. Mlipuko huu ndio ulisababisha kifo cha Mheshimiwa Mr. Gauna, ambaye sasa amekuwa ni bonge ya gumzo na historia ndefu hata sasa. Yeye alikuwa ni polisi anafuatilia kesi ya kifo cha kiongozi mmoja ambaye alikuwa ni vice president, ni msimamizi wa masuala ya ujenzi kwenye kampuni moja, aliuawa. Siri zile zikawa ziko wazi na ushahidi akawa nao yeye. Alitaka kubaini. Sasa wale watu waliotaka kubainishwa kwa makosa waliyofanya wakamtendea, wakamchezea game la kutaka kumuua, na walifanikiwa kumuua. Sasa wakati mtoto anatoka anakimbia, ya Manchola akamwona ile mtoto. Umeona bana? Dogo anakimbia sasa. Kila kitu mtoto alikuwa anakumbuka. Ila nini kilisababisha akawa amesahau mambo yote? Ya Manchola yuko nyuma anamfuata mtoto. Sijajua alikuwa na nia ya kumsaidia au alikuwa na nia gani. Fuata mtoto mzee yuko na bonge ya buti. Talia anatoka mbio kaacha kiatu nduki. Kashuhudia baba akifa hivi hivi. Haya kutafuta msaada. Kwenye mara kati anakuja alikuta kiatu cha mtoto. Mtoto kateleza kaanguka mara kapiga kichwa kwenye jabali. Hapo ndipo alipopoteza fahamu, na alipokuja kupata fahamu akawa amepoteza kumbukumbu zote. Unaona? Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa, mtoto akapoteza kumbukumbu. Huyu mwana ndo akamchukuaga mtoto akampeleka kwa Jausu, na Jausu alikuwa anadaiwa pesa ya kamari na huyu bwana. Kwa huyu jamaa alimsaidia huyu mtoto kwa kukubali asilipwe ile pesa yake, lakini Jausu amlee huyu mtoto. Kwa alifanya jambo jema huyu mheshimiwa ya Mancholo, alitenda wema. Baba yako amejifanya pasta, akapata ripoti zote. Sasa akatoka na kila kitu, anajua aanzie wapi amalizie wapi. Babake Gauna aliuawa kwa sababu gani, kila kitu anakijua. Mambo yote yako mezani.
그래, 알았어.
Basi alipiga simu nyumbani kwamba anakuja sasa.
전화를 했대.
Shijuki amepiga simu, anasema anakuja mapema tu. Ah, mama alifurahi sana. Sana tu. Hajamuona mwanae muda mrefu mno. Jamaa akawa anarudi nyumbani sasa, kila kitu anacho, taarifa zote kashasoma, mambo mengi kwenye kompyuta, kajifunza vitu vingi sana, kampuni inaendeshwaje na nini. Ataenda akisimamia jina hilo hilo la marehemu Shijuki, lakini ni Ganyoki, ni jina lingine tofauti, ili akamilishe mipango mizima na ulipizaji mzima wa kisasi. Je, atafanikiwa vipi? Na kuambia usikose, ni sehemu ya sita tu katika Moto Mnene Kitu na Kita Resurrection The Real Voice Mafia kama kawa na kuunganisha sehemu ya saba. Twende sambamba, lakini sio kwa sahau, tuna watu ambao wanatunga mkono, usiache kuwatembelea kama.